Fursa tuko nazo, maisha mafupi, lakini tuna mambo mengi twaweza kuyafanya tukatengeneza maisha yetu ya kudumu yakawa ni maisha bora. La kusikitisha, tumechoka. Waislamu wa leo tumechoka sana, kiasi fursa hizi zinatupita. Mtu hana time ya kusoma Qur'ani, mtu hana time ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, mtu hana time ya kufanya wema wowote, kwa sababu amechoka na nini? Amechokeshwa na dunia. Maisha yake aiangalia dunia, na kila akiitazama dunia aona mimi sijafika. Na wallahi duniani hafiki mtu, hakuna atakayefika katika dunia hii. Dunia ni kama maji ya chumvi. Ukinywa maji ya chumvi wazidi nini? Kiu. Ukitumia chumvi kwa wingi utazidisha kiu, na dunia ni chumvi. Hakuna wakati utaelekea dunia ujione kwamba wewe umefika. Utakimbia maisha, utakuwa kama yule kafiri Allah alamsifu, kamathalil kalbi in tahmilhu yalhath wa in tatrukhu yalhath. Utakuwa kama mbwa. Mbwa utamkuta peke yake ya hema, akibebeshwa mzigo na asibebeshwe, saa zote mbwa yuwafanya nini? Yuwahema. Ndiyo wewe utakapoikimbilia dunia hii. Dunia kama hutoweka akili ukasema alhamdulillah, ukalitumia neno hili katika maisha yako kwa hali yako yoyote, basi dunia hii itakufanya huna raha, kwa sababu ulivyo wewe kuna mwenzako yuko juu yako, na ulivyo wewe kuna mwenzako yuko chini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mukitaka kuwa wenye kushukuru, kukinai na kuridhika, muangalie ila man asfala mink, angalia yule aliye chini yako. Dunia ndiyo imetukosesha hizi neema ambazo ni ndogo, zaweza kufanywa na kila mtu, lakini kwa kuitazama, kuikimbilia dunia na kuitazama dunia, twajikuta hatuna kitu. Kuna mfalme mmoja alikuwa na wafanyikazi wake. Huyu mfalme alikuwa na tabia ya kuangalia zile hali za wale wafanyikazi, lakini kuna mfanyikazi wake wa chini zaidi anayefanya kazi duni, anayepata malipo kidogo zaidi. Akampata huyu ana raha kuliko watu wote, kuliko yeye mfalme. Yani yule kazi yake ilivyo duni ya dhiki na tabu, na malipo yake yalivyo machache, lakini mfalme akawa anamtamani kwa sababu kila akimwona yule bwana ana raha kweli kweli. Akashindwa kuvumilia mfalme, akamwambia waziri wake mmoja, mbona huyu jamaa ana raha hata kuniliko mimi ambaye nimemiliki nchi nzima na mali yake na watu wake, lakini sina raha kuliko huyu, na huyu ndiye mtu wa chini hapa kabisa. Yule waziri akamwambia kimafumbo, akamwambia, kwa sababu tofauti yenu ni hisabu ya 99. Hisabu ya 99, mwambie wewe umebeba hisabu ya 99. Sasa hii hisabu ya 99 ukiiweka akilini, wewe huna raha. Mfalme hakuelewa. Ndio asemaje? Akamwambia, naomba uingize kwenye hii kapu hapa au kijikapu fulani, weka dirham 99. Mfalme akaagiza zikaletwa zikawekwa kwenye ile kapu. Akaambia, hapa juu andika 100. Akaandika 100 dirham, na ndani ameweka ngapi? 99. Akamwambia, sasa nenda kuzipeleka kwa huyu mfanyikazi wako mwenye furaha huyu, kesho utanipa habari yake. Akaenda nazo jioni kabla yule hajafika kazini, akaziweka kwenye mlango. Kataimu huyu bwana yuko karibu kuja, akaziweka kwenye mlango wa nyumba yake. Yule bwana akija akuta kijikapu pale kimeandikwa 100 dirham, dirhamu 100. Kakiokota, kaziangalia, kweli zipo. Kasema, malaika gani alioniletea sadaka hii, neema hii? Akaingia nyumbani na raha.
Tofauti na siku zote. Mkeo akamuuliza, mume wangu kuna nini? Mbona leo? Asema njoni, njoni watoto. Akawaonyesha zile dirhamu zake, akamwambia nimepata, nimewekewa mlangoni hizi. Wote wameshtuka furaha. Asema hebu zihisabuni, wasikie raha vile wakizihesabu. Zilipohesabiwa ni 99. Wakamwambia mume wangu hazijafika 100 hizi. Kwani ngapi? 99. Asema la haula, imepotea wapi? Haya tukaitafute. Ilitafutwa usiku mzima hawakulala. Pesa ni 99, ikatafutwa ya 100 haipo. Wakatafuta, wakasafisha mpaka barabarani hawaioni. Yule bwana yuko kitandani usingizi au hii moja ilipotea wapi? Itakuwaje imeandikwa 100 iwe? Akija kwa mfalme asubuhi amechoka, uso umekunjika, hana raha. Mfalme akamwita, njoo, una tatizo gani? Sina tatizo. Hapana, wewe siku zote huyu hivyo, wewe umechoka hivyo, huna furaha, tabasamu lako limepotea. Asema habari kubwa mfalme, nimeletewa dirhamu 100 bwana, moja ipotea, sijalala usiku mzima. Amekosa raha kwa ajili ataka kutimiza. Sasa maisha yetu yametuchokesha, tumeshindwa kuvuna malipo ya akhira kwa sababu ya hisabu ya 90. Au si kweli? Wote hapa kila mmoja mbio zake aona nikipata hiki ndio mambo yatakuwa, nikipata hiki. Kwa hivyo tumekosa nafasi ya kutengeneza maisha yetu ya kudumu ya akhira kwa sababu ya 99. Mwenye 100 aona nikitoa sadaka moja zitabakia ngapi? 99. Ambaye hajafikisha sema nikipata moja nitatimiza ngapi? Watu wote wanakwenda mbio kama punda kwa sababu ya hisabu ya 99.